Dozen Selection.
Mwili wa Lemekhani Nathan Nyirenda ambaye ni raia wa Zambia aliyeuawa akipigana vita nchini Ukraine umefikishwa nchini Zambia kwa ajili ya maziko na kupokelewa na ndugu jamaa na Wizara ya Mambo ya Nje ikiongozwa na balozi wa Zambia nchini Urusi. Nyirenda ambaye ana umri wa miaka 23 ambaye alifadhiliwa na serikali ya Zambia kusomea uhandisi wa nyuklia katika taasisi ya fizikia ya uhandisi ya Moscow nchini Urusi. Alifariki mwezi Septemba kwenye vita inayoendelea nchini Ukraine akiwa kama mpiganaji upande wa Urusi. Wizara ya Mambo ya Nje ya Zambia imesema mwanafunzi huyo alipatikana na hatia mwaka 2020 kwa makosa ya jinai nchini Urusi ambayo hayakutajwa na wizara hiyo, japo vyombo vya habari vimesema alipatikana na hatia ya kukutwa na dawa za kulevya na alihukumiwa jela kwa miaka 9 na miezi 6. Mkuu wa kundi la wanamgambo alilojiunga nalo Nyirenda alikiri kumsajili Mzambia huyo kutoka jela ya Urusi na kusema alichagua kupigana ili kulipa madeni ya Afrika kwa Urusi na amekufa kishujaa, ambapo alisamehewa kifungo chake baada ya kukubali kupigana vita. Wiki iliyopita chombo cha habari cha Urusi cha RIA Fan ambacho ni sehemu ya kampuni inayomiliki vyombo vya habari inayoendeshwa na mkuu wa kundi hilo ambalo alilijiunga Nyirenda kilichapisha makala na video zinazoonyesha sherehe ya kumwaga Nyirenda katika kanisa moja huko Krasnodar huko kusini mwa Urusi. Hiyo ni habari kuhusiana na mwili wa Lemekhani Nathan Nyirenda ambaye ni raia wa Zambia aliyeuawa akipigana vita nchini Ukraine. Umefikishwa nchini Zambia kwa ajili ya maziko na kupokelewa na ndugu jamaa na marafiki pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje ikiongozwa na balozi wa Zambia nchi ya Urusi.